Mnaendeleaje? Sasa hii ni kufulu padlock, iangalie. Wengi mlifungwa, hautaolewa, hautafanya biashara, hautaenda nje, hautapata visa. Huko ndo kwenda nje. Wengi mmefungwa. Sasa nimekuletea hiyo padlock. Wengi mnaenda hata kwa waganga vinashindikana. Wengi mmefungiwa, watu wa familia, wake zenu, wanaume zenu. Ushawahi pata mwanaume mlipoachana mambo yakazidi kurudi nyuma. Jua mwanaume anapenda sana kuona umerudi nyuma, sio kusonga mbele. Mwanaume hataki kutunza watoto wake, mwanaume hataki kulipa karo, biashara unaona haina wateja, unajiuliza jamani, mimi unaona mko watu wengi mna biashara, lakini wewe ndo upati wateja. Unaenda asubuhi unarudi jioni bila kuwa na hata shilingi 100. Na unapaswa kula cha lunch na supper. Hii padlock itafute. Ukimaliza kuitafuta, chukua funguo zake, ifungue. Hizi padlock za kawaida, kwa sababu nikisema enda uiokote, utaiokota wapi? Ifungue. Ukimaliza kuifungua, nipatie makaa ya moto. Sasa hayo makaa ya moto, ukimaliza kupata makaa ya moto, ikiwa imefunguliwa, basi weka hivi, lakini utapitisha huku nyuma hivi, weka kwa makaa ya moto hivi, useme kilichokuwa kimenifunga, uchawi ndio huo, ushirikina kutoka kwa familia yetu, kwa ukoo, kwa marafiki zangu, nisifanikiwe, pesa zipite mikononi, nisipate kazi, nisiolewe, na ninayeolewa na mtu anayenipenda hawezi hata kunipea shilingi 1,000. Yeye hata ndo anaomba wewe. Imagine. Sasa uongee hivyo vitu vinavyokuuma vyenye mnaingia WhatsApp mnaelezea Wema, weka hivi kwa moto tena utoe, uongee jambo lingine, urudishe hivi kwa moto. Ukimaliza hiyo padlock iache kwa moto siku 3, mambo yako yatakuwa yameanza kufanya nini? Kufunguliwa. Meaning utakuwa umefanya nini? Umechoma huo uchafu wote. Zile nanili vile vinavyokusumbua, ushirikina wote, mkaeni salama.